Taifa
Ni kweli.
alituletea mashairi yake, mkakaa na maafisa wangu mkapitia.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi niliona hilo jambo ulifanya jambo zuri sana, jambo zuri mno, na tunatamani kama Baraza la Sanaa la Taifa, na tuko hapa, unaona hapa ni management yote, yaani management yote ni heshima ambayo tumeona tukupe pia, kwamba tukuite Baraza la Sanaa la Taifa tukupongeze kwa kitendo ambacho ulikifanya, na nyimbo yako ya Acha Nipepee, lakini pia kukupa moyo kwamba wewe ni kijana mdogo na unaendelea kufanya vizuri kwenye game.
Ndio. Ndio. Asanteni sana. Ndio.
Kwa hiyo kitendo kile cha wewe kuleta mashairi yako kwanza BASATA
Ndio.
wala hatukuwa kuwea leta, lakini najua kwamba kanuni na regulations zinasema hivyo, lakini pia imekuwa changamoto namna gani kwamba tunaweza tukacontrol dunia nzima kama BASATA.
Ndio.
Maana wakati mwingine unasema kwamba bana, hata nisipoleta BASATA naweza nikaenda nikaipublish nje ya nchi, Lakini wewe umeonyesha moyo mzuri, umeonyesha moyo wa kizalendo. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tunaomba tukupongeze na tukwambie bwana big up, na utufikishie ujumbe kwa wasanii wengine kwamba jamani, BASATA tuna BASATA mpya, hatutaki mchezo hapa.
Asante sana.
Tunataka wasanii wetu wote hapa wewe nyumbani kwako. Masaa yote piga simu kwa katibu mkuu utapata huduma wakati wowote.
Ndio.
Na tunataka tuone kwamba tasnia hii sisi wote bila kufanya kazi kwa pamoja hatuwezi kufika mbali. Hatuwezi kabisa, na wala kuonana kwamba bwana baraza ni kama ni polisi fulani hivi, sasa tutafanya kazi tunaogopana mzee.
Hapana.
Haiwezekani. Hii sanaa lazima tuifikie. Unajua kwa mara ya kwanza katika historia kama ninavyosema mara nyingi, yani ukiona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameachia billions za pesa kwa ajili ya wasanii, na amesema kwamba serikali sio kutengeneza ajira ila ni kuweka mazingira ili Watanzania wajiajiri, ili wasanii mjiajiri.
Yeah.
Mazingira yenyewe ndo hayo.
Kwanza niseme asante kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu mimi tangu ninaanza kufanya mziki au tangu nikiwa shabiki tu wa mziki mpaka kufikia hatua hii, sijawahi sikia hata mara moja BASATA imemuita msanii na kuja kumpongeza juu ya vile ambavyo anavifanya. Kwa hiyo kumekuwa na image ya tofauti huko nje kuhusiana na BASATA, na ndio maana mimi pia ilinifanya nichukue tahadhari ya kuona kwamba natakiwa kufikisha kazi zangu mapema ili isitokee shida yoyote. Sasa nilipopata barua tena ya wito nikaona mbona nilipata taratibu zote, nilishawafikishia kazi na walishaihakiki. Sasa naitwa kwa ajili ya kitu gani? Kwa hiyo honestly nilikuwa na wasiwasi sana kwamba labda tena nitaambiwa sasa bwana, muziki sio shughuli yako, nenda taka fanya kilimo cha umwagiliaji Kibaha huko, mambo mengine yaendelee. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa nzuri, mmependa ambacho nilifanya na mmependa kazi ambayo nimeifanya. Kwa hiyo leo imetokea kwangu, ninaamini wakati mwingine inaweza kutengeneza hamasa kwa wasanii wenzangu wengine kuona kuwa kuna namna nzuri ya kupita ambayo itafanya baraza lionekane sio chombo ambacho kiko kwa ajili ya kukwamisha wasanii, lakini kipo kwa ajili ya kutengeneza marafiki kwa wasanii kufanya kazi zao za sanaa.
Chana kidogo basi. Chana kidogo bana, acha nipepee, tupe kionjo. Tupe kionjo.
Nilizaliwa nikalia, nikifa watalia, mbegu iliyochotwa kwa mkono ndo ijazayo magunia, na sio utani na kuwa pia waliotumwa kunituliza wakakutwa wametulia. Tupo kizazi cha stream sau kuhusu kanda bongo man, Simba wamekubali, alafu kuna mbuzi kagoma wakichana national, sio masihara boss, tangu baada ya show nalipwa mshahara wa makofi, niko mwenyewe sina ndugu wa kuungana, siogopi dhambi nitatubu na kuungama. Ukiniona hapa usifikiri nimefuzu jana, lishazibwa mdomo apewe bubu nafasi ya kuchana. Acha, acha ni pepe.
Haya.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.